Wajinga ya Mekaboi wakati waliona Alfred Mutua ameenda huko embassy, wakakimbia na watoto, ni kama ni Alfred Mutua alikuwa amewazalisha, kumbe alikuwa anawasomesha akili. Sasa amewaandika kama maidi. Jianueni sasa.
Mumeshindaje watu wangu? By the way guys, hebu niwaulize. Alfred Mutua alikuwa pale Saudi Arabia last year. We, mumeona vile Alfred Mutua we, yani Alfred Mutua alirudi akagoja akashika mwaka 2023. Okay guys, for those who don't know, wacheni niwaambie kidogo. Kuna story yenye Alfred Mutua ametweet pale kwa Twitter yake na mi imenishangaza sana. By the way, Dr. Alfred Mutua, bravo, bravo, at least umefunguka macho. We, na before we go far, Honorable Mike Sonko Mbuvi alikuwa amesema hata waisaidia tena wasichana wenye wako Saudi, na akasema I rest my case, this is the last hati nini kesi yenye anashughulikia. So Dr. Mike Sonko alisaidia wale makemboi wenye walikuwa wamechomana Mercy Sakim, na akasema "I rest my case." So hatujui kwa nini alisema "I rest my case." Alafu akasaidia ule kemboi bado mwenye alikuwa wa Mombasa, mwenye alikuwa anaitwa Lea Care, ni Lea Care ama Lucy Care, something of that sort. So Dr. Alfred Mutua ameenda pale kwa tweet yake akasema ati sisi wasichana wa Saudi Arabia tunauza chang'aa. We, sasa nikajiuliza Dr. Alfred Mutua vile alikuja huku aliambia makemboi wakuja wamwambie shida zake. So makemboi walimwagika pale, wengine walikuwa na watoto. Mostly ni wenye walikuwa na watoto ndio niliona pale, si hata nyinyi mliona. We, so na mimi swali langu ni nyinyi mkikimbililia pale kulilia Mike Sonko ati oh, tusaidie, unajua tuko na watoto tunataka kwenda Kenya, haki Dr. Alfred. Nyinyi mkipanua miguu, makemboi walienda wakapanua miguu. Haki najua mutanitusi, lakini mbona wewe kama una mtoto unitusi? Na this is my brand. You are the loser. What are you doing here? You are in a wrong platform, my dear. Run for your safety. Makemboi wanapanua miguu pale, wanapanulia Wahindi, wa Pakistani, wa Nepali, wa Syria, wa Mbangali. Alafu Kendi akiwaanika wanamtusi. The Lucky Mama akiwaanika wanamtusi. Eh? Susan Eliana akiwaanika wanamtusi. Juzi nimeona nani huyu anaitwa Senje ameanza kuingililia Madalala na Makemboi. Makemboi hamuna bahati. Mumechoma Saudi Arabia kabisa, hamuna bahati. Munaenda huko istiraha, munaletewa chang'aa ya Ethiopia na wa Ethiopia, alafu hiyo chang'aa ndio mnarudi, tutatoboa kila siri. You either like us or dislike us. We, watu walikuja huku na visit na working visa, wakuja wafanye kazi miaka 2 warejee kwao. This country is not like nini, is not like Kenya. Musifikiria mtakuja kuchafua country yenyewe hapa na umalaya. Ile umalaya munapiga, my friend, sambazeni hii video mkitaka, I don't give a fuck. We, wameleta umalaya hapa, wanauana. Ni wangapi tumeona mumeuana juu ya maboyfriend? Ni wangapi tumeona mkikunywa sigara, mapombe, munajianika huko, munaanikwa huko mkichapana, munaanikwa huko mkifanya tabia mbaya, na hata wengine hawajui kama wameanikwa. Munaanikana huko mkipigania wanaume mpaka hamuna manguo. Shame on you. Tuko na video zote na ni nyinyi munajianikanga. Kwanza wenye wanawachukuanga hizo video ndio hawana akili kabisa. Nyinyi afadhali mko na kaakili kidogo.
Halafu mko huko mkituambia vile huwa mna earn a lot of money, oh sijui nini, huku nje kuna kukwenda istiraha, kuna kukunywa pombe, kuna kukunywa miraha, kuna kukunywa shisha, kuna sijui kufanya nini. Niiteni Deputy Jesus. Naonanga mkiita the Lucky Mom ati Deputy Jesus na mimi ndio God wenu. If the Lucky Mom yeye ndio Jesus na Kendi ni nani? Na Susan, aki tutawaharibia kila kitu. Hamtakuwa mnatuaibisha hapa, mnauana, mnajua ni watu wangapi mumeua from now, wenye walidungana na visu, wenye waliekeana sumu kwa nini? Kwa pombe. Na hizi pombe zinatokanga wapi? Huku Wasaudi wenyewe kukunywa pombe nini ni haramu. Nyinyi mnatoanga pombe wapi? Nimeona mpaka mko na miraa. We, hiyo group ya Makemboi imenifunza mambo eti mpaka wako na nini? Dawa za kutoa mimba. We, mpaka nimeona kuna madaktari wana nini wa kudunga masindano kama uko na pregnancy. Hiyo group ya Kemboi na Madalala imenionyesha, imenifungua macho. Yaani wana nini? Wanapost hapo mpaka sigara wanauza, mpaka miraa, halafu chang'aa. Ni nani tuko kwa hiyo group? Nimeona nani MC Durga ako hapo, kuna nani, kuna Milia Safi ako hapo ndani ya mix. We! Kumbe huku nje kuna kuanga kuhot hivyo. Yaani hata wewe mwenyewe unaweza, kama una akili unaweza kemboi after. Ukiingia kwa hiyo group tu, hiyo group ya WhatsApp na iko na watu over 3000. Naongelelea hii group ya Sharon Adeka. Hata mkienda munitafute hapo hamwezi jua namba yangu ni gani. Hata mkinitoa mjue nitaletewa nini? Habari za hivi karibuni. We, Makemboi mumevunja record. Hiyo group nimejionea mengi. Mpaka napigia mabeshte zangu wenye ni Makemboi wananiambia, sisi tunaendanga istiara lakini haikuangi hivyo. Na watumia video. Yaani unaona vile wanashikashikananga huko na hata hawaogopi na wanatuma hizo video kwa group. Unaona vile wanakunywa sigara madem na hata hawaogopi, imagine. Wengine vile wanavuruta mashisha. Yaani wengine yani wanafanyana tabia mbaya na hata hawaogopi. I'm shocked kama hiyo ndio inakuanga ikiendelea pale nje. We, na mbona wao hawavangi ambaye si wakiwa kwa hiyo istiara nimeona we wamevaa we. Yaani ukiwa mjinga ukiingia kwa hiyo group una kemboi kesho. MC Durga, kuja uambie watu acha kuingia chini ya maji, acha kuogopa Makemboi. We ni mwanaume, acha kuogopa na bado we uko Kenya. Unajua mi niko hapa Saudi, wakitaka na wapinia location wananikujia. We, yaani mi mambo kwa ground kumbe ni na mtu alijulia wapi kama munauza chang'aa? Mtu alijulia wapi muna kunywa, munalewa, munapanua miguu, munatiwa. Na ndio maana mnasikianga ile wimbo ya mwagia ndani, na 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 no, mwagia ndani, mapenzi yote mwagia ndani. Oh, usimwage nje, mwagia yote ndani, kila kitu. We, yani nimejionea vituko hapo. Yaani mwanamke mzima anapost video wakishika shika mwanaume vitu zake. Fundamentals. Hizi ni fundamentals. We, kwa hivyo guys, kaeni hapo. Nisipotolewa kwa hiyo group na waletea udaku full. Wacha hivyo wanatusi Kendi Maina. Nitawaletea udaku full. Hata wakinitoa kuna watu wako hapo watakuwa wananiletea vionja mahakama. Anyway guys, subscribe. Msikose kusubscribe ndio niwaletee uondo.